Simamisha kazi maafisa watano wa tume hiyo waliohusishwa na kuhamisha majina ya wapiga kura kutoka kwa sajili ya wapiga kura katika kaunti tano nchini. Mwenyekiti wa IEBC, Wafula Chebukati, amesema kuwa majina ya maafisa hao yamepeanwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma, Noordin Haji, kwa hatua zaidi. Aidha, IEBC imehakikisha iko tayari kwa uchaguzi ujao. Waris Kimathi na maelezo zaidi.
Saa chache baada ya karatasi za kwanza za kura kupokelewa nchini na tume ya IEBC, mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amefichua kuwa baadhi ya maafisa wa IEBC walihusika na kuhamisha wapiga kura katika sajili rasmi ya tume hiyo katika kaunti za Nyeri, Uasin Gishu, Wajir, Kiambu na Nairobi kinyume na sheria.
The commission had announced during the verification and inspection of the register of voters that it had identified members of staff. The third issue that identified members of staff who were involved in irregular transfer of voters.
Fichua idadi yao tayari wameshtakiwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ili kuchukuliwa hatua zaidi za kisheria.
Amongst others, without following the laid down protocols. The commission has since suspended the concerned officers and has shared the report with the Director of Public Prosecution for further investigation and prosecution.
Chebukati amesema kuwa maandalizi kabambe yamefanyika hata wakati zimesalia siku chache tu kabla ya kura ya Agosti 9. Hata hivyo, IEBC imelalama kuwa wingi wa kesi zilizowasilishwa mahakamani na baadhi ya wagombea zinazuia tume hiyo kuchapisha karatasi za kura, hatua ambayo ni ya mwisho katika mchakato mzima wa kuandaa uchaguzi mkuu.
The Commission notes with concern that these critical processes could be hampered by unconcluded court cases and cases in which orders have been issued stopping printing of ballot papers, amongst others.
Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati sasa anasema mpira upo katika uga wa mahakama kukamilisha na kupitisha kesi zilizopo mahakamani kuhusiana na uchaguzi ili kuchapishwa kwa karatasi za kura iweze kufanyika wakati na muda unaofaa. Wakati washikadau mbalimbali wakiendelea kuuliza maswali na kutoa mapendekezo mbalimbali kuhusu kipi kifanyike kabla ya uchaguzi mkuu, macho yote sasa yanaelekea kwa Chebukati na tume yake kuhakikisha kuwa Wakenya wanachagua viongozi wao bila matatizo yaliyoshuhudiwa katika uchaguzi mkuu uliopita. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Naam, shukran sana Waris Kimathi kwa taarifa hiyo. Tukizidi